Mto wa Mbu bado inakabiliwa na changamoto ya mafuriko kufuatia mfululizo wa mvua zinazoendelea kunyesha. Hii ni kata ya Migungani ambayo imeathirika pakubwa na mafuriko, huku jitihada mbalimbali zikiendelea kuchukuliwa na wadau pamoja na serikali ili kuweza kujinasua na janga hili, ambapo leo hii kimefanyika kikao kazi kilichoongozwa na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Monduli Isaac Joseph kama sehemu ya kutafuta suluhu ya janga hili. Akizungumza na wananchi wa kata hiyo, mwenyekiti wa halmashauri Isaac Joseph amewataka wananchi kuwa wa kwanza kushiriki katika kutatua changamoto hiyo, ikiwemo kutoa ushirikiano kwa serikali katika kukabiliana na janga hilo. Aidha, Isaac Joseph ameahidi kutoa shilingi milioni 5 ili kuongeza nguvu katika zoezi la kuwanusuru wananchi wa kata ya Migungani kufuatia mafuriko ambayo kwa wiki kadhaa sasa yamekuwa ni pigo kubwa kwa wakazi wa maeneo hayo.
Mimi sitaki historia. Sitaki historia, hizi zote ni historia. Leo ningelikuja hapa mngeniambia mwenyekiti, tumeanza zoezi la kufukua mitaro. Mheshimiwa mwenyekiti, tumeanza zoezi la kubainisha maeneo ambayo maji yatapita. Mheshimiwa mwenyekiti, tumeona baadhi ya nyumba ya hapa 3, 4 zimezuia eneo kwa ajili ya kupitisha maji, ndio sababu tunapata athari. Hapa hatutaki tena historia. Historia haina nafasi tena kwenye janga hili la mafuriko. Yaani imetokea tunataka tuone ni jinsi gani tutafanya kuhakikisha tunajinusuru na mafuriko haya. Full stop. Mnanielewa wananchi wa Mto wa Mbu? Hii historia mimi tena sitaki. Kwa hiyo mimi nachotaka kusema mbele yenu, sitaki kumumunya maneno. Nataka mniambie Mheshimiwa Diwani, mwenyekiti wetu wa halmashauri, huu mtaro unachimbwaje ili kuondoa mafuriko haya? Tumejipangaje kuchimba mitaro hii? Tumejipangaje kufukua mitaro hii? Mnaipa ratiba kwamba tarehe fulani kijiji fulani, na sio mtu mmoja, sio ombi, sio kubembelezana kwenye hili. Mimi leo sikuja kabisa kuwachekea, nataka niwaambieni ukweli. Sio kubembelezana eti mwenzako anafukua mtaro, wewe umefungua duka lako pale unaendelea kuuza, wenzako wanakufukulia mtaro. Haiwezekani. Hawa watendaji wangu hawana kazi yoyote. Lazima wote tuone jambo hili ni letu sote. Tunapopata athari ya mafuriko tunapata wote. Kwa nini ulipopata mafuriko basi tunapata wote? Mama Anne amesema amefunga shule. Hao watoto ni wakina nani? Sio watoto wa Tanzania. Sasa wewe unaposema hiyo haituhusu sisi, inamhusu nani? Mimi nawaomba sana Mheshimiwa Diwani, mtendaji wangu wa kata, tarafa, hapa lazima tuweke mguu chini kufukua maeneo yote ambayo kimsingi tunafikiri. Kila mmoja hapa amesema historia, mimi historia, maeneo yote kama kuna nyumba mnafikiri tuandikieni halmashauri, hawa wananchi wamejenga kwenye kingo ya maji. Kwa hiyo tunaomba halmashauri muwatafutie maeneo ya kujenga hawa wananchi, wako 10, wako 5, alafu sasa sisi tuangalie ni wapi. Tukishindwa mtuambie sasa, mnajua mheshimiwa, ile eneo ambalo wananchi wamejenga limekuwa na athari kwa sababu imezuia maji kwenda wapi? Ziwani. Monduli wewe. Kwa hiyo hilo lazima lifanyike. Haya yote mliofanya lazima tuje sasa na data kama alivyokuja bwana. Mimi nashauri maeneo yote yaliyotajwa. Hivi kweli unampelekea rais ombi la kutoa uchafu kwenye mtaro? Unampelekea waziri ombi la kutoa uchafu kwenye mtaro? Inawezekana hiyo? Tufanye na sisi, tufanye ili anapokuja akukute kwamba hawa watu wako serious. Hata tunapopeleka maombi serikalini tunawaambia na sisi tumefanya 1, 2, 3. Ni vyema mkapita mkaangalia yale maeneo yaliyoathirika, mkayaainisha. Kama ni eneo inahitaji excavator, nikileta hii fedha milioni 5, wekeni excavator ichimbe. Kama ni eneo inahitaji wananchi kufukua, tuweke. Wakati sisi tunaenda kuomba kupeleka maombi yetu serikalini, lakini na sisi tuoneshe kwamba huku tumefanya jambo. Jamani, si sawa? Mmenielewa? Mmenielewa vizuri? Kwa hiyo mimi nasema naenda kuwaleteni milioni 5 iwasaidie, na wadau wengine hapa mkikaa Namuona dada yangu wa CRDB, labda mpaka umwandikie kule ndugu yangu Majidi, mpaka iende kwa wengine, mpaka ifike huko, mpaka irudi. Inshallah na wewe Mungu akikusukuma waambie huku wateja wangu wanashindwa kufika benki kwa hela zinaloa ndani ya nyumba kule. Kwa hiyo naomba uwasaidie kuona jinsi ya kupata chochote, tutengeneze mitaro, tufukue mitaro, maji yaende ziwani. Itakuwa ni jambo la maana. Lakini narudia kusema, kwa wale wananchi mnafikiri wako kwenye kingo ya eneo ambalo mnataka kuchimba kwa ajili ya kupeleka maji ziwani na mnafikiri hawana namna nyingine, niainishieni majina, tuangalie ni wapi tunaweza tukapata viwanja ili tuwaondoe watu kwenye eneo hilo ili kuondoa hii athari ya mafuriko. Mmenielewa?
Wakati hayo yakijiri, diwani wa kata ya Migungani Joseph Emil Pareso amezungumzia namna ambavyo wanashughulika na athari hizo na kuchukua hatua mbalimbali. Miongoni mwa hatua hizo ni kutoa elimu kwa wakazi ambao wapo katika mikondo ya maji kuyahama maeneo hayo.
Leo tulikuwa na kikao kikubwa, kikao kazi kwa ajili ya kuhakikisha kata ya Migungani inakuwa salama na watu wake. Malengo makubwa ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano ni kuhakikisha watu wake wanapata maisha mazuri na yaliyofaa kwa kasi kubwa. Mheshimiwa Rais kafanya kazi kubwa. Lakini kwa hizi mvua zinazoendelea tukaona leo tukae kikao kazi kwa ajili ya mafuriko maeneo haya ya Migungani, kata hii ya Migungani. Kata ya Migungani tumealika kada tofauti mbalimbali. Wenzetu wa TPB tumewaalika, NMB tumewaalika, CRDB, kempu ambazo zinatuzunguka maeneo hayo, kwa ujumla wadau wote wale. Na tumekubaliana vizuri. Pia vile tunamshukuru mwenyekiti wa halmashauri ametuahidi atatuchangia kwa ajili ya kutoa mafuriko shilingi milioni 5 kwenye kata hii ya Migungani. Tunampongeza sana mapato ya ndani hayo. Lakini vile vile tumefika mbali zaidi, tumeunda kamati ya jamii yenyewe kuhakikisha tunapitia mitaro yote ile ambayo inafaa kupitiwa, kuchimba ile mitaro kwa skaveta, kwa nguvu za wananchi pia wajitolee kuhakikisha mji huu wa kwetu unakuwa safi na salama kwa mustakabali wa wananchi wetu. Na tumekubaliana wananchi wote ambao wamejenga maeneo karibu na mitaro tutahakikisha tunazungumza nao vizuri, tunahakikisha tunazungumza, tunaweka mazungumzo ya amani na kuhamisha maeneo yale. Na mwenyekiti wa halmashauri ametuahidi pia wananchi wale watahakikisha wanapata maeneo mengine ya makazi. Kwa lazima wahame, sio kwa mapendekezo yao, lazima wahame kwa sababu makazi yale si salama kwao. Kwa ni vizuri wakapisha ili maji yaweze kwenda mpaka maeneo ya ziwa. Ni lazima wananchi wale tuwashauri, tuwape elimu wahame. Sisi kwa niaba ya serikali hatuwezi kuona watu wanapata majanga, mtu anafia ndani ya nyumba, hatuwezi kukubali. Iwe kwa nguvu, kwa hiari, lazima ahame kutoka eneo hili kwenda eneo salama zaidi. Na haya ni maelekezo pia Mheshimiwa DC. Hatuwezi kuona wananchi wanaumia kwamba maji yanajaa ndani, wanafia ndani, hatukubali. Lazima tumhamishe, aondoke, tumpe elimu aondoke aende eneo jingine ambalo ni salama zaidi.
Katika hatua nyingine, wakazi wa kata hiyo wametoa maombi mbalimbali kwa serikali ili kupata msaada wa janga hilo, ambapo wamesema.
Na hii sio hapa, tokea kule juu kule kambi ya mkaa, mimi nina shamba kule la mpunga kule, imeanza kumwaga na mashamba yetu yote ni ziwa. Sasa kulingana na hali hiyo, kwa sababu udongo ule unayetoka mlimani inaweka na udongo, sasa unajaza pale.
Mazingira yetu ya mifereji pamoja na mito ni michafu sana. Hebu nitoe mfano mdogo wa mto Simba hapo mjini, mto wa Mbu. Takataka zote zinatolewa zinatupwa kwenye maji.
Kwa mimi ningemwomba Mheshimiwa Halmashauri, mwenyekiti wa halmashauri pamoja na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano na wataalamu wa TANROADS kwa maana ya barabara waangalie zile karavati za barabara na zikiwezekana zibomolewe ziwekwe tena kwa upya na zitanuliwe kama ambavyo viongozi wa ODC wametoa miongozo na tathmini walioitoa.
Aidha, kikao kazi hicho kimehudhuriwa na wadau mbalimbali, ambapo kwa muda sasa wamekuwa wakishiriki katika shughuli za kijamii na kutoa misaada inayohitajika. Bi Anna Moshi ni mkurugenzi wa shule ya Mwalimu Anna.
Kazi hii inahitaji nguvu za wananchi. Kazi hii inahitaji nguvu za wananchi. Utaona hapo pesa ni nyingi, lakini tukiweka nguvu zetu na umoja wetu, hiyo sio hela, hiyo sio hela. Kazi tutafanya kwa mikono yetu, tukichangia, tukishirikiana na vyombo mbalimbali tulivyo navyo, serikali itaweka nayo fedha, lakini hiyo kazi inawezekana.
Lakini swala la ziwa nalo ni changamoto, lakini tukawa tunajadili swala la ziwa, tunasema tumezoea ziwa letu huwa linakuja na baadaye linarudi mpaka linakuwa dogo kabisa, lakini kwa mabadiliko ya hali ya hewa na nini hatuwezi kufumbia macho. Pale amesema hapa kwamba Waholanzi wanafanya, na mimi niliwahi kutembelea hapo, niliona jinsi wanavyofanya, na kwa bahati nzuri hata hii mitaro waliokuja kutujengea na kufikiri kuondoa mafuriko ni Waholanzi pia. Kwa hiyo mimi nina imani kujenga kusukuma maji ni ghali, lakini ningeomba serikali iwe nalo pia wazo ili tuokoe ziwa letu la Manyara na wananchi. Amina, asanteni sana.
Ridhwan Kombo, Monduli Online TV.